Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mama Dangote siku hizi anajibu watu kimafumbo.
Sasa unajua mtoto wake wanamchafua.
Alafu kuna shabiki mmoja amesema kwamba Mama Dangote, hatutaki umpe kiki Baraka.
Mtoto wake wanamuongea. Baraka.
Tunataka anasema kwamba hatutaki umpe kiki Baraka. Tunataka umlipue.
Mlipue manake aache mazoea. Kwa manake ameongea sana.
Na Mama Dangote aga akiamua kulipua analipua.
Sana sana. Yuko vizuri.
Kwenye kuongea kweli ni huyu kweli huyu amekulia da.
Ya kweli Mswahili.
Mswahili.
Kwa hiyo hata Kigoma kuta kitambo sana alitoka, kwa manake akawa amekulia da. Kwa hiyo bana, unajua nani Baraka anaandika mambo mengi, unajua kwamba hakuna mama wa ajabu kama Mama Dangote, afu anamtagi. Na unajua mama, maanake mama kaona. Unajua tunajua kaandika tu hivi wafu ukata kutoka Mama Dangote, lakini yeye mwenyewe hata nasikia kuna ujumbe fulani, lakini unamtagi aje aone, Diamond unamtagi aje aone.
Atajitafutia mwenyewe.
Kwa hiyo unaona kama vile alikuwa amekusudia ujumbe wafikie. Kwamba mama tabia hii, Mama Dangote hakuna mtu wa ajabu kama Mama Dangote, si nini nini, na wewe msanii wako anajiita superstar Mavi. Sasa mwamba nipita pale kwenye page yake, kaandika tena ujumbe mwingine, kaanza kuposti picha za Mwanza. Na nini Mwanza, alafu anaandika ujumbe kwamba wazee wa Mwanza, dada zangu wa Mwanza, mababu wa Mwanza, kama mlivyonituma nije Dar es Salaam, mimi ni watu kaambia wewe kwenye comment wanasema kwamba wewe leo una tatizo gani leo, kuna nini leo? Umefa, yani kwa watu wanauliza huyu ana matatizo, mnyang'anyeni simu jamani, ambaye karibu na Baraka, kweni makini, ona jamaa labda
Anasema wazee wa Mwanza wametuma kuja pale.
kuwakilisha Mwanza muziki. Yani kwamba muziki katumwa na wazee wa nini wa Mwanza kawakilishe watu, mzee alifika kule kiimba simu hapa kijana anatokea Mwanza. Unaona wengine wanasema kwamba sisi hakuna Mwanza tuna mtu wa hivyo ovyo ovyo. Kila mtu anaongea la kwake. Kwa Baraka bana, yeye japokuwa katoa la moyoni, huenda kile kitu kimemuuma, kimemchukiza, kimemkera, akasema lazima kidogo niliongelee. Kwa hiyo kaongea ya kwake moyoni, lakini mashabiki pia wamereact kulingana na jinsi walivyolipokea.
Kwamba bwana jamani, kwa wale ambao hawaelewi nini ambacho Baraka akakifanya, tumekwisha kuletea hiyo story kwamba Baraka bwana amekerwa na story ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Mama Dangote alikuwa anamnyanyasa dada mmoja hivi wa kazi ambaye kwanza ana umri mdogo wa chini ya miaka 14, alafu ni Mkongo.
Yeah. Dada kazi. Okay.
Kwa hiyo Baraka Da Prince bwana endo maana akasema sasa wana roho mbaya, unajua zile bwana, unaona.
Kweli.
Sasa Mama Dangote bwana, baada ya kuona hivyo, yeye amekuja kumpost hapa Diamond alafu na kuandika majina yake kama 10 hivi. Majina hebu sio 10 haya, yanazidi haya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Majina ya Mondi.
1 2 3 4.
14. Majina ya Simba.
Jina la kwanza, na hapa ndo kuna jibu la Baraka. Jina la kwanza anaitwa Mzee Ashanti.
Sawa sawa. Mzee Ashanti.
Ashanti.
Okay.
No. Kwanza jina la kwanza ni Lion.
Simba. Simba.
Simba.
Okay.
Lion. Jina la pili Mzee Ashanti.
Okay.
Jina la tatu Bin Laden. Jina la nne Chibu Denga.
Okay.
Jina la tano Chibu D.
Okay.
Jina la sita Mondi. Jina la saba Tom Kaka. Jina la nane Kichwa.
Kichwa.
Jina la tisa Bigi.
Bigi. Hilo jina anatumia Baba Levo.
Baba Levo wanatumia wafanyakazi wake wote Bigi.
Wafanyakazi wake wote Bigi. Sawa sawa.
Baba Levo
Nikaona Baba Levo akasema, sawa Bigi, ni
yani yule haitwi Bigi na Baba Levo.
wafanyakazi wote wa Wasafi.
Wameanza kumuita jina la Bigi kabla hata wakina Baba Levo hajaingia pale, wafanyakazi wote.
Bigi amekuja leo na kikao na sisi.
Yeah, Bigi leo anasema kamtu kadogo.
Pesa inaongea tayari sana. Tutafute pesa wapenzi watazamaji na wafuatiliaji.
Ile jina la ngapi?
Hilo si la 9.
La 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Jina la 10 Bigi. Jina la 11 Chibu Dangote. Jina la 12 Platinum. Jina la 13 Mtu Mbovu.
Mtumbadi. Yaani mama yake bana anajivunia.
Jina la 14 nini? Kibwa. Lakini wanaonyesha kubwa. Sasa maandika kibwa.
Okay. Kubwa.
Unajua unaposema kibwa maana yake ni hatari, ni mbwa eti. Kibwa kidogo.
Au Kibodai yule mtangazaji wa Radio Free.
Kwa nasema kwamba kibwa au kubwa la maadui.
Ndio jibu.
Kubwa la madui. Wale wote asi madui ni wengi sana, kwamba kubwa la madui.
Kwa hiyo ndo kubwa la madui.
Mondi huyo. Ni hatari.
Alafu 15, majina yako 16 by the way. 15 mtu makini.
Sawa sawa.
Kwa kusema mtu makini Mondi huyo.
Mondi. Chibu.
Alafu 16 jini.
Sio mtu.
Jini.
Ni jini. Mamake huyo ndo ametoa majina ya mtoto. Kwa hiyo msimbishie kwa sababu yeye ndo alimzaa. Kwa hiyo mkimpangia si yeye ndo alimzaa, huenda hayo majina alimpa jini, kubwa la madui, mtu
Alafu kasahau Diamond. Diamond ndo hii Mondi.
Mondi. Kaweka. Kwa hiyo si nini nini Chibudi Chibudenga.
Kasahau Nasibu.
Lenyewe si ni, yani haya ndo majina, yani AKA lile official lile tunalitoa.
Okay.
Hizi ni AKA za Mondi, za Nasibu.
Kwa AKA Lion, Mzee Ashanti, Bin Laden, Chibudenga, Chibudi, Mondi.
Chibudenga, Chibudi, Mondi, Tom Kaka. Kichwa. Bigi. Chibudi, Chibu Dangote.
Ile mwanangu hata mimi nianze kujiita Big.
Lina sound eh? Mimi najiita Mido.
Big. Big me Mido. Kuna akina Mido Simba kule ndugu yangu.
Kweli ushachukua majina watu hatari sana. Okay?
Anajiita mtu mbovu.
Mtu mbovu. Shaharibika kitambo sana. Mondi hapo anajisikia burudani kwamba akiingia, sio kwamba haya majina yana maana labda kwamba akienda jukwani anakuwa ni mtu mbovu.
Wenda anakuwa mtu mbovu au anakuwa jini.
Jini. Linatokea kama jini.
Akirudi ofisini anakuwa bigi.
Bigi kichwa kwenye maamuzi makubwa yale matatizo magumu magumu nini.
Au mtu makini. Kuna hii hapa hivi mtu makini.
Mtu makini. Kwa hapo ndo kwenye mambo ya ofisi nini, ana mgogoro kwamba hakurupuki, hicho ni kichwa.
Na akiwa anatembea tembea tu njiani njiani ndo Bin Laden, Mzee Ashanti, Chibudi, Mondi, Tom Kaka.
I say.
Majina yake hayo. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu hapa akasema kwamba sema na wewe mama bwana, punguza figisu figisu. Wewe ndo utakuja kumharibu mwanao juu ya mambo ambayo unayafanya. Mimi ni shabiki wa mwanao, lakini wewe naye unazingua bwana. Yaani wewe unakuwa hautabiriki. Wewe ni wa design gani? Acha roho za ajabu ajabu. Kama unalingia fedha ujue hazina lolote baadaye. Anasema kwamba nimeongea hivi kwa sababu nimeona malalamiko kwa kale kadada. Hebu chukulia, angekuwa ni mwanao.
Okay. Yeah, imekuwa dosari hiyo.
Hiki kitu
Ishakuwa dosari kabisa kwamba mama ana roho mbaya, yani yule ananipigaga ananinyanyasa tayari.
ndio tayari.
Watu wanachukulia kwamba hey, kumbe mama yuko hivi, kumbe mama anafanya kina hiki. Kwa maana yake imeshakuwa ni dosari, itakuwa sasa alikubali na ikubali situation kwamba kumbe nina tatizo jingine limeingia kwenye familia yangu. Kwa hiyo inabidi alisolve mapema.
Star bwana, natakiwa wawe makini bwana.
Hata kama unafanya maamuzi ambayo kidogo yapo sahihi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.